Wasomi, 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 mko wapi mnaojiita maprofesa na PhD, maprofesa wenye degree, eti uko bungeni kwa lengo la kutetea maslahi ya wananchi, alafu unakuwemo bungeni kwa lengo la kutetea maslahi binafsi. Mtu mwenye darasa la saba na mwingine ambaye hajamaliza la saba ndo anakuwa ni mtu ambaye ni kioo cha jamii na mtu mwenye kutetea maslahi ya wananchi. Unaona, ambaye alitarajiwa afeli kila mawazo, yaani mawazo yake anayoyaleta yawe ni mawazo finyu, lakini kwa leo hii wanakuwa ni watu wa mifano. Mwangalie Msukuma, mwangalie Baba Levo, ni watu ambao kwenye bunge wakikaa kila siku, mtu raia anakaa kwa kuanza kumsikiliza nani? Msukuma, Baba Levo. Yaani kila bunge linapokuwa linakaa, kila mmoja anakaa kwenye TV hivi kumwangalia Baba Levo na Msukuma. Lakini wewe msomi unayejiita profesa, umo mle, kumbe ulikula karo za bure, ulikula karo za wazazi wako. Yaani umo mle kwa ajili ya kutetea masilahi ya kwako binafsi na kutetea mtu fulani, mtu ambaye hakutarajiwa kwamba atakuja aongee mawazo ya upana ama mawazo ya kusaidia wananchi. Leo hii anakuwa ni mtu ambaye wa kufikiria vizuri. Kwanza watu wengi walimbeza Baba Levo kwamba Baba Levo anaenda kule kufanya nini? Anaenda kufanya uchawa Baba Levo. Kumbe mijitu mingine unayoidharau ama unayoizania, kumbe sivyo. Unaoliaminia lijitu ndo kumbe ndo lichawa kabisa. Mtu una elimu yako, una degree yako, una diploma, una masters, ni profesa, alafu unaenda mle kwa ajili ya kumwabudu Mungu, yaani kumwabudu mtu. Baba Levo unatetea maslahi ya wananchi na sio maslahi ya jimbo lako, yaani maslahi ya jamii. Yaani maslahi unayoyatetea ni maslahi ya Mwanza, ya Dodoma, Singida, Iringa, Mbeya, Njombe, Songea, yaani kote mpaka Dar es Salaam, sehemu zote. Msukuma, maslahi unayoyatetea ni maslahi ya wananchi, na unayotetea sio ya jimbo lako tu. Unatetea maslahi ya Njombe, Geita, Mwanza, Kagera, Ngara, Singida, Mbeya, Dodoma, Rukwa, Ruvuma, Dar es Salaam, Morogoro, kote kote huko. Lakini lijitu lingine linakuja linamtetea mtu mmoja na kwanza kusema bana masilahi, mfano kama nani mimi siwezi kumfanyeje, eti mfano kama fulani mimi jina langu lilikatakatwa likafika sehemu fulani akaniteua, kwa hiyo ulifurahia na kitendo hichi hapo. Mtu aliyekuwa anastahili kwenye nafasi yake walimnyima haki yake, ukapewa wewe. Unafikiri kwa staili hiyo rushwa itakata? Kwa staili hiyo rushwa haiwezi kuisha, kwa sababu nyinyi watu ndo mnaendekeza rushwa. Na wewe kuna kitu ambacho uliahidiwa, uliambiwa bwana kuchagua kwa staili hii hapa, kuna kitu hiki hapa. Mtu kakuteua kwa maslahi yake, sio kwa maslahi ya wananchi. Maanake wananchi wangelikuwa wanakukubali wasingelikuacha. Lakini leo hii linakuwa ni lijitu la kuingia mle na kuanza kutetea na kukuteua. Hii ilikuwa ni wajibu wake, kama alikuwa anakuona wewe ni mtu ambaye unafaa, ilikuwa ni wajibu wake. Yaani lijitu lingine nakuja bwana, mimi bwana, mimi siwezi kumsema vibaya mamake. Kuna mtu ambaye anamsema vibaya? Watu hawasemi vibaya, yaani watu wanachoongea wanaongea reality ya maisha jinsi ilivyo. Wanaongea wanatetea maslahi ya wananchi. Leo hii kuna watu kibao wamelala na hela za nchi, kuna watu kibao wamelala na hela za serikali. Ndio leo hii mnaona nchi mnatapatapa, mnaanza na kuuza vitu visivyostahili kuuzika kwa nyakati kama hizi hapa. Kuna shida gani? Kuna ukame gani? Eh? Kuna janga gani? Vitu kama hivyo stoko huwa ninauzwa kwenye wakati wa majanga. Kuna vita imefanyika, kwa hiyo uchumi umeshuka. Kuna mvua, maporomoko yani labda ya nchi ama maporomoko ya uchumi, ndio nauza vitu kama hivyo hapo kuongeza kipato. Lakini leo hii hamna majanga yoyote. Majanga yaliyotokea ni nyinyi mmeyafanya sababisha. Usianze kusema nini, mimi hayo siyajui kwanza. Yaani lijitu limeharibiwa vitu vya lenyewe linaanza kukataa. Eti vitu hivi hapa sio vyangu. Sio vyako ni vya nani? Eh? Tufanye sasa TAKUKURU ifanye uchunguzi wake, ianze kuita mmoja mmoja, kila mmoja mmiliki wa ile mali na aulizwe chanzo chake cha kufika na kuipata hiyo mali, aliipata pata vipi? Msukuma, Ongeza juhudi kwa mle mle, mambo unayoongea ni ya maana. Baba Levo, unachokiongea ni cha maana, ya kwamba pesa inatoka kwa ajili ya kusaidia wananchi ama kusaidia watu wasiojiweza, iende moja kwa moja mpaka sehemu husika. Lakini pesa inapokuwa inatoka, mali ipite kwa nani? Ipite kwa mkuu wa mkoa, kwa mkurugenzi, kwa nani, mkuu wa wilaya, mkuu nani, wote inapita huko. Kila mmoja anayekuwa anaipitia, anapokuwa anaipokea lazima aidokoe, lazima aidokoe, aidokoe, aidokoe. Hiyo hali na anayekuwa anatoa lazima fuatilia mpaka sehemu husika. Lakini mtu akishakabidhiwa, bwana, chukua hii hapa mali, hii hapa pesa, hii hapa ya kusaidia wananchi hapa ama ya kusaidia jimbo lako, hii hapa inasaidia sehemu fulani, halafu mtu anaangalia anatega na mgongo. Toa pesa, fuatilia, imefika hii hela, ehe, wananchi waliofikia hii hela, ndio basi poa, nenda hatua kwa hatua. Ukishafanya hivyo, kila mmoja itamfikia hiyo hela. Lakini kama umetoa tu halafu ukapotezea, eti wewe itashafika, na umeongea kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kukuona na kukusikia kwamba fulani imekuwa hivi, imekuwa hivi, wametoa msaada ama wamesaidia. Hakuna cha maana mnachokifanya, bali mnasaidia watu wanaojiweza walioko serikalini. Hausaidii wananchi wa huku ambao unatarajia tarehe 2030 wakuchague tena. Watakuwa hakuna kila kitu, watakuwa wanasema hamna, hamna chochote ulichotufanyia, kwa sababu pesa imeishia mifukoni mwa watu. Na wewe utaanza kusema kuna hiki na hiki tulichosaidia, kuna hiki na hiki tulichofanya. Hamna mlichofanya, maana hela zimeliwa. Lijitu fulani limejibana, liko uvunguni mwa kitanda, limeshakuwa limepotea. Baba Levo nani Msukuma, na wewe ulichokiongea umekiongea jamana. Hata mimi nilishaongea hapo nyuma, niliongea kwenye klipu zangu, niliwahi kusema hivi, mtu umesha staafu alafu tena bado unamtebua kumweka kwenye kitengo fulani. Wakati huu kama amestaafu, akili yake imeshadumaa na mawazo yake alokuwa nayo yote yalishakuwa expired date. Manake mawazo yake yote yameshazeeka. Kuna mawazo mapya, kuna maono mapya ya vijana ambao wanatoka shuleni, vijana ambao wanazaliwa wanachipukia, mtu mwenye umri wa miaka 25, 30, 35, 40. Maono yake ni mapya. Sasa je, maono yake mtayapokea vipi kama haujamweka kwenye hicho kiti? Alafu lijitu ambalo lishazeeka limemaliza kuliwa lenyewe lina miaka 70, maana yake linasubiria kufa, maana hana hatima nyingine ya kusubiria ajira nyingine aombe. Huyu anasubiria kifo. Alafu tena bado eti unamchukua unamweka kwenye kitengo kikubwa. Mtu amepitia kwenye level ya urais, alafu tena unamchagua kuja kumweka kwenye kitengo hiki. Mtu amepitia kwenye level ya uwaziri, alafu tena unamchukua unamweka kwenye kitengo hiki hapa. Maana yake hao walioko huko hawawezi, au wao elimu zao hazitoshi. Kuna watu wengi sana wenye elimu, na bila kuwa na elimu mtu, watu wengi wenye maono na wenye mawazo ya kuendeleza nchi yetu ikue na kufanya mapato ya nchi ama kufanya nchi yetu ikue, itanuke na iwe na maendeleo mazuri. Wapo watu wenye nani walosoma na wale ambao hawajasoma wamekomea la sita kama Baba Levo, ila wana mawazo chanya. Achana na hivi. Mara nyingi wasomi ndio wanaotuibia. Msomi anaingia mle anaanza kudanganya danganya janja janja, maana yake yani hajafanya maisha, yani ugumu wa maisha haujui. Maisha yake amepita shuleni, ameishi shuleni, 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 maisha mboka saba nane kachumbari. Amekuja amepata kazi, huyu hapo. Kazi zimeshakuwa za ubaba na kazi zimeshakuwa za ushangazi. Mimi ninakumbuka kipindi kimoja, mimi 2015 nilienda JKT. Wakati nimeenda JKT, baba kanituma. Nimepita huku kote nikafika JKT, lakini wakati wa ajira zilipokuja kufika, jina langu lilikatwa, akawekwa mtu mwingine ambaye ni mtoto wa fulani, mtoto wa mtu mkubwa. Unafikiri mpaka hali hiyo sasa, kwa sasa hivi ajira tena nani? Unaambiwa soma upate ajira, unasoma unamsomea nani? Na leo mnakuja mnatangaza nafasi za JKT, unaenda kufanya nini sasa? Wapelekeni watoto wenu nyinyi wakubwa ili wakahangaike. Na mara nyingi sisi watoto wa maskini ndo tunaohangaika na kwenda vitani. Mtoto wa mkubwa huwezi kumuona ameenda vitani kwenda kupambana. Afande msomi, nyinyi mnakuwa mnatusumbua. Kama ni JKT waende watoto wa wakubwa ambao nyinyi wenyewe mawaziri, wabunge, wanani ndio mwapeleke JKT. Wewe mtoto wa mkulima unaenda kule ni kwenda kupoteza muda wako, hakuna cha nani cha kwenda kujifunza ujasiriamali. Hakuna hiyo. Kama ni ujasiriamali, nenda kalime huko mbugani, kalime mashamba. Mimi nimetoka JKT